Salmini Kasimu amekuwa mjanja kwanza. Cha kwanza ambacho amekibadilisha katika raundi hii, amepunguza distance baina yake na bondia Adrian Lerasan, kwa sababu ukiangalia raundi iliyopita alikuwa anamruhusu sana kuweza kumtembeza katika ring. Bondia Salmini Kasim zinampa faida sana, kwa sababu wakati anarusha ngumi bondia Adrian, endapo inakuwa haijafika kwenye target, basi nguvu kubwa sana na ukitazama ameshapiga takriban ngumi tatu ambazo zimefika.
Lakini very good right hand kwa Salim Mizinga.
Amepiga ile hapa kati, amepiga left hook imefika. Umeona namna ambavyo anamhadaa
Yeah.
Anamwadaa, lakini anaonekana kama anamudu, anamletea mbwembwe na kadhia, na Salmini naye mwenyewe pia anarudisha.
kana kwamba yeah.
Pambano limekuwa lina vionjo na raundi imetamatika.
Rushwa na Adrian.
Yeah, very good.
Adrian
Adrian
Oh!
amefanya combination nzuri kweli kweli.
ana force pale.
Piga wow, nzuri.
Oh! Adrian ana force left hook.
Left hook imekataa, imekutana na
Amekuwa ni mtu wa kupigana, kucheza ndani zaidi, kwa hiyo Salim Mizinga inabidi atulie, aweze kupata utulivu zaidi.
Adrian Lerasan katika kona ya blue.
Hajazipatia target nzuri ya kumuona, kwa sababu Salim Mizinga naye anamharibia mchezo kama unavyoona, wanazidi kuharibia mchezo. Salim Mizinga amekutana na left hook, lakini bado yuko imara, hajaonesha kama hali imemwingia. Very good.
Na Dau Kasomba ukitazama wamekuwa na mbinu sawa sawa.
Oh.
Wakati anapiga hapa kati pamoja na ile huki, umeona namna gani ambavyo alirejesha kwa haraka zaidi Adrian, na hichi ndio kitu ambacho kinafanya fight hii iweze kuwa bora zaidi.
Very good.
Naona ambavyo anarusha ngumi yeah.
Anapiga mbakati left hook.
And the new WBF Intercontinental Super Bantamweight Champion, reigning from the red corner, Salmin Kasim.
na sasa bingwa wa WBF ni Salmin Kasim Salmin Mizinga kutoka Mafia Boxing Promotion baada ya kuweza kumtandika kwa pointi Adrian Lerasan kutoka nchini.